Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mashabiki mbalimbali na maoni yao. Zari the Boss Lady na mwanaye kipenzi ambaye ni Princess Tiffah. Video hii ambayo inamwonyesha Tiffah akizungumza maneno, akitaja maneno ya Kiswahili ambayo anayafahamu, imezua gumzo sana. Wadau mbalimbali wamekuja kaandika maoni yao mengi sana kwenye video hii. Kama huyu hapa, yeye alikuja akasema ya kwamba kasheshe mtoto hata maneno ya Kiswahili anayoyajua hayazidi matano, ila nyie haya mambo anyway, lakini laha mwanzo mwisho Kiingereza. Tiffah maneno ambayo anayafahamu ya Kiswahili hayazidi matano, jambo ambalo wadau mbalimbali wamekuja wakajiuliza, je, akija Tanzania huwa anazungumza nini na Mama Dangote? Hebu tumtazame Tiffah akitaja maneno ya Kiswahili ambayo anayafahamu. Tukirejea tuendelee kusoma maoni ya wadau mbalimbali wanasema nini.
Wait. Is wewe a word?
Yeah.
Yo, I don't know any.
Swahili, just one. How do you greet your bibi?
Mambo, poa,
And her shikamo,
shikamo, I know that one. And what is that one? What is that one?
sante.
Asante, bro. It said sante, it's asante.
You see, you're even better than me.
What is a plant?
In Swahili.
Nafikiria umeweza kuitazama video hiyo. Anakuambia anajua mambo, asante, anajua maneno machache sana mtoto huyu, jambo ambalo limepelekea wadau mbalimbali kuuliza maswali mengi sana. Je, mtoto huyu akija Tanzania huwa anazungumza nini na Mama Dangote? Kwa sababu Mama Dangote ni Mswahili mwenzetu. Mtoto mwenyewe anajua mambo sijui nini, asante. Sasa huwa wanazungumza nini? Jambo ambalo limepelekea wadau mbalimbali kuandika maoni yao mengi. Huyu hapa aliguna tu, yetu macho jamani, au huwa anakuja na mkalimani kisirisiri jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mlembo unataka kukojozwa wewe. Tuachane nayo hiyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa hiyo picha ya nini jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa bibi yake huwa anazungumza nini na hawa wajukuu zake? Au ndo kukubali tu yes no, au ndo kukubali yes no. Najua huko kuwaga kuna heka heka jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba bibi yake hapo jamani anatafuta nini? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hawa watoto inabidi wakae Tanzania wafahamu hata Kiswahili kidogo. Hawa watoto inapaswa wakae Tanzania ili waweze kufahamu hata Kiswahili kidogo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba imagine mtoto anazungumza Kiingereza kama hicho. Mimi kipindi niko chuo Kiingereza changu kilikuwa kinanisaliti sana. Kiingereza kilikuwa kinamsaliti sana jamani. Kiingereza ni ugonjwa wa taifa jamani. Kiingereza tukiache tukiitwa Kiingereza. Kiingereza kilikuja na ndege jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mtoto anaongea English mpaka mimi naona aibu. Mtoto anaongea Kiingereza mpaka mimi naona aibu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, bibi mtu huwa anateseka sana. Bibi mtu huwa anateseka sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, Diamond Platnumz wapelekee mwalimu wa Kiswahili hawa watoto, wapelekee mwalimu wa Kiswahili hawa watoto. Ndugu watakuwa wanaogopa kukutembelea endapo wakisikia kuna Tiffah na NJ nyumbani. Watoto hawa wamekulia, unajua South wanaongea Kiingereza, yani lugha ya taifa ni Kiingereza. So watoto hawa wamekuwa kwenye lugha hiyo, kwao sio ajabu na wala sio ni mashaka kujikuta wanafahamu maneno matano tu ya Kiswahili, kwa sababu wanakuja mara chache sana Tanzania. Wanaweza kuja mara moja kwa mwaka au wasije kabisa ndani ya mwaka huo, kata mwaka mzima hawajafika Tanzania. Kwa hiyo mazingira ambayo wamekulia wao ni mazingira ambayo wanazungumza Kiingereza tu. Sasa siwezi nikashangaa Wawili hao kuwa wanazungumza Kiingereza tu, jambo ambalo limepelekea wadau mbalimbali kuandika maoni yao. Na wewe ninakusihi andika maoni yako, tukiwa tunaenda kumaliza mwaka huu, tukiwa tunaenda kuufunga mwaka wa 2023 kukaribisha mwaka 2024, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuombeana tumalize mwaka huu salama na tuingie mwaka mpya salama. Kama hujatimiza ndoto zako au haujafanikiwa, haujazifikia hata robo ya ndoto zako, muombe Mwenyezi Mungu, tuombeane ili mwaka kesho uwe mwaka wenye baraka na ndoto zako zitimie. Asante.